Yenye uta repeat?
If you want us to end this conversation, can you call him?
Nimpigie, kumpigia nitampigia kwanza, nataka kuongea na wewe.
Si umuulize mbona
Sasa anampigia kwa nini?
Kumpigia nitamuongea. Nimpigie kwanza, hata kumpigia nitampigia kwa nini?
The reason?
Kwa sababu gani nitampigia?
Amwambie amejua mlikuwa mnakulana.
Nimpigie sasa nimwambie hivyo. Mimi sasa nimpigie nimwambie hivyo.
Si hivyo, si hivyo, si hivyo.
So nimpigie nimwambie nini? Wewe unataka nimpigie nimwambie nini?
Si mi naendanga tu classes.
Unaendanga classes gani? Huyu ananibebaje huyu? Classes gani? Hii ndo classes hizi.
Unajua kitu ya kwanza, Neema, uko very confused. Mara is true tumekuwa tukikulana. You say you have a reason.
Yeah, I have a reason.
Reason gani?
Can you reveal it?
Yeah.
Reason gani?
Mi nilikuwa nataka hiyo siku nilikuwa sina pesa na nikakuitisha ukaniambia aje una pesa. Ulikuwa una expect mi ningefanya nini?
Oh, so you did that because of money.
Mi ningefanya mi ningefanya nini babe?
Nakuuliza, you did that because of money. You did that because of money.
Babe, it's okay.
Nakuuliza ulifanya hivyo juu ya do.
It's okay, please. It's okay.
Pesa ndo ilifanya. Nakuuliza ulifanya hivyo juu ya do.
No, please.
Okay, si ako na do mingi, ako na do mingi kuniliko, si ndio?
Hapana, but forgive.
Nimekuambia Neema, kuanzia leo tunamalizia hapa, ndo tunamaliza na wewe.
No, can we forgive?
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the Forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on Forex markets.
Cha, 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 cha. Director, mambo ni kung'ang'ana, tukiangalia, tukikagua, si ndio? Hii barabara naipendanga because ni ngumu sana ukose couple. Sasa yeah, so guys, make sure tumesubscribe kwa hii channel, tumeshare the video na tunasonga mbele. Sasa your support ndio inatufanya tuinuke. Sasa yeah. Okay. Think ni couple hii. Inakaa couple hii. Ama ni ya hapana. Excuse? Nijaribu. Excuse kidogo tu, ni aje? Oh, mi naitwa Thompson na nilikuwa naomba usaidizi kidogo tu. Nilikuwa naomba mnisaidie kidogo tu. Sijui kama mshaona hii sura mahali.
Yeah.
Hii sura yangu.
Yeah.
Ushaiona mahali?
Yeah.
Wapi?
PASTA SHOW.
Actually amenijua.
Mm-hmm.
Oh.
Yeah, so mi nafanya pale PASTA SHOW na mi huwa naomba sana at least watu wanisaidie kusubscribe.
Aha. Eh.
Yeah, huwa hatufanyi kitu mbaya.
Aha.
Yeah, hata anaweza kuambia, are you a fan? Ama ni kuwatch tu?
I'm a fan. A big fan.
Wewe ni fan. Ah, so huwa tunasaidiana pale mambo ya 1 2 3. Sijui kama umesubscribe kwa channel.
Yeah.
Umesubscribe?
Yeah.
Na umesubscribe kweli hata ama hata ndo unaisikia for the first time.
Eh. Eh, sasa wewe atanijulisha sasa. Eh.
Si basi tungesubscribia tu hapa tu.
Sawa.
Unajua ni mzuri watu kusaidiana.
Eh.
Juu tunasemanga youth for youth.
Eh.
Si ndio?
Iko sawa.
Yeah, so hata mimi kenye nilikuwa naomba sana sana by the new subscription. Yeah, so hata kama mnaweza nisaidia na subscription, nitafurahia sana. Unajua support yako inanisaidia kwangu, ni muhimu sana kwangu.
Eh. Eh.
Yeah, saa hii actually tuko to 10,000 subscribers. So tuko road ya 300. Tunataka tutoke hapo to 10, tumekaa sana.
Mhm.
Yeah, kama na wafana anaweza kuambia tumekaa hapo sana.
Okay.
So tunajaribu tujiinue inue tutoke hapo.
Mm.
Yeah, so if you don't mind kama unaweza ni support na subscription, nita appreciate.
Eh. Subscribe.
Yeah?
Eh.
So ni subscribe basi.
Sawa.
By the way, unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Joseph, wow. Na wewe?
I'm Neema.
M?
I'm Neema.
Oh, Neema.
Yeah.
Ah, napenda kumeet na mafans. Nasikia yangu akisema ati wewe Thompson tukikuona unatoka mbio. So umekuwa by the way tunafanyanga kitu fulani pia ya couple. Are you couple by the way?
Yeah.
Ah, huyu ndio mpoa.
Ndo mpoa wangu.
Ala. Si kama ni mpoa, si basi tunaweza ongea na nyinyi kidogo. So unajua venye tunafanyanga. Okay, huwa unajua naweza kuambia uone kama tunajuana na bibi yako.
Oh.
Si kujuana like mimi huwa natafuta couple, then tunaongea nao kidogo akitupatia advice. Advice ya ndoa. Venye ndoa kuna kuanga tokea hii gari. Venye ndoa huwa inakuwa, unajua ndoa inakuwa na changamoto kubwa sana. So huwa tunapenda kuadvise watu about marriage kwa wale aswa wale watu wamekuwa kwa marriage. Yeah, so kama nyinyi mko kwa marriage, si mnaweza tupia tu hizo advice zenyu kidogo.
Okay.
Yeah, how do you see that?
Kwa sawa.
Mko sawa?
Eh.
I hope umesubscribe.
Eh, nimesubscribe.
Umesubscribe? Kama umesubscribe, kujeni tusimame tu hapa hivi. Tuongee na nyinyi kidogo tu. By the way, nafurahianga sana kumeet na my fans na nashukuru sana. Juu mimi wana skill na feel poa. Yeah. By the way, we have a camera there. Tuko na kamera hapo.
Eh.
Yeah, na hiyo kamera, unajua content creator mali yako lazima kamera ikue.
Eh.
Si ndio? Umeshtuka?
Sana.
Unajua mali content creator yako lazima kamera ikue.
Yeah.
Yeah, so unajua tunaulizanga mtu by the way, pia si poa kukurecord kama yuko ufeel comfortable. Yeah, kama uko comfortable, so that's what tunatakanga tuambie mtu kama uko comfortable ndo tutakurecord. But if you are not, we will not record you. Yeah. So na hizi advice unajua tunachukuanga kwa kamera, tunapostia watu wanasaidika. So sijui kama you are comfortable tukiwa record.
Uko comfortable?
Yeah, I am.
Sawa, pia mimi niko kama kwa sawa, niko sawa pia.
Uko sawa. So inaitwa mic.
Okay.
So acha nikuwekee hapa at least tukiongea tunasikizana vizuri, si ndio? Usiweke bibi yako usiseme oh, huyu kijana. Good one. Umesema unaitwa, nikumbushe jina.
Joseph.
Joseph.
Eh.
Mkubwa hapa tuko aje? Oh, wanasema uonekani sura, so simama hivi. Hivyo. Hivyo. So Joseph.
Yeah.
Joseph baba ya Yesu.
Ndio huyu sasa.
Eh?
Ndio huyu sasa.
Ule alikuwa anaitwa anafanya nini? Carpenter.
Eh.
Carpenter.
Ah.
Eh.
Na
Naima.
Naima.
Yeah.
Ah, Naima. Niyo jina ni hatari.
Wa Mombasa.
Oh, ni wa Coast?
Eh.
Yeah.
Ah. Waambaje?
Sina la kuamba mie.
Ah, by the Coast iko aje?
Iko best, iko poa.
Okay.
Yeah.
One of these days tutakuwa huko by the way.
Tumewakaribisha.
Tutakuja tutembee huko. Tuliona Coast watu wana cheat sana.
No, we are not a cheater there.
Eh?
Yeah.
Kuna time tumekuwa Coast. Hey, mambo ilikuwa walikuwa wanatuona wanatoka mbio.
Oh.
Yaani unashindwa nini mtu anatoroka. Ni juu kuna joto mingi, joto jingi huko ndio maana watu wana cheat ama you are not cheating.
Hamna, we are not.
Uko loyal.
Loyal kabisa.
Ukweli?
Yeah.
Unaweza kusalimia hata watu wa Coast pale kwa kamera.
Hey my sisters, hi.
Waambie leo umepatikana hapa.
Leo nimepatikana huku.
So, ni ndoa ama ni dating?
Yeah.
Anaweza sema. Acha ajisemee mwenyewe.
Okay.
Okay, sisi tuko kwa ndoa.
Ni ndoa.
Yeah.
Ah, ya miaka ngapi?
Miaka 5 hivi.
Miaka 5.
Yeah.
Ai.
Hayuko sure lakini ni 5.
Hayuko sure lakini ni
Ni 5. Amesema kama 5 hivi lakini ni 5.
Amesema kama. Unajua anasema kama ni hayuko sure.
Kama. Hayuko sure lakini ni 5 babe.
Ni 5.
Yeah.
Ah, miaka 5 imekuwaje by the way? By the way, how do you meet? Ulimpata aje? Pia mimi unipe at least trick. Pia mimi nipate dem mrembo kama huyu wako. Juu inakaa mambo yako si mbaya.
Si mbaya sana.
Ulimpata aje by the way?
Okay. Tulipatana, I was once ilikuwanga a trip ya kikazi. Ilikuwa trip ya kazi na huko Mombasa. And huko ndo tulipatana na yeye nikiwa kwa hizo harakati za trip.
Okay. Oh, so mlipatana
Poa poa.
So mlipatana Mombasa.
Tulipatana huko Mombasa, huko kwao.
Mi nimetoka Nairobi, nimeenda huko Mombasa Kutembea tembea kikazi hivi.
Kutembea tembea makazi.
Ndio tulipatana na yeye huko.
Ukapatana, hukuogopa venye wanasemanga msichana mcoast usimsalimie? Ukisalimia unaweza salimia mambo ya jini.
Hizo Hizo story ziko, lakini mimi sikuogopa.
Haukuogopa?
Sikuogopa.
Nyumbani ni Coast ama Kilifi?
Kilifi. Yeah.
Ah, but wa Kilifi wanakwanga wazuri. Angekuwa Mdigo ningekwambia toroka.
Wadigo.
Na si ati niko ubaya na Wadigo, lakini venye nasikia sikia story ningekwambia toroka. Nasikia by the but Mkilifi ako fiti.
Kilifi ako sawa.
Ako sawa. You can prove that.
I can prove that.
Kwa hiyo miaka 5 mambo imekuwaje? Mambo imekuwa mulwa ama mambo imekuwa shagalabagala?
Mambo Mambo imekuwa tu sawa. Sijaona kitu yoyote yenye inaweza fanya tukosane na yeye.
Lakini kumekuwa na maybe tuseme changamoto, tunasikianga watu wakisema changamoto inakwanga kwa ndoa nini nini. Maybe yenyu ama yenyu ijakuwa na changamoto?
Haijakuwa na changamoto kusema ukweli. Haijakuwa na changamoto. Zile tu changamoto tu ni zile tu kidogo kidogo, mambo kidogo tu ya
Hiyo kidogo si ndio changamoto hiyo? Hiyo kidogo si ndio changamoto hiyo? Hiyo ndio naulizia, changamoto zenye umepitia ni kama gani?
Hatuja saa changamoto tu yenye tumepitia, tuseme tu changamoto tuseme kikazi. Hakuna changamoto ingine tumekuwa nayo. Ni kikazi hivi. Hiyo tu ndo changamoto yenye tumekuwa nayo.
Okay. Wow. Maybe kama mwanamke, changamoto gani wewe unaweza sema? Unajua maybe mwanamke ndiye anajua ndoa yake vizuri. Mwanaume unajua sisi tunakuanga ni leta, kesho nalala, kesho naamka nimeenda kutafuta, nirudi jioni, si ndio?
Yeah.
Kama wewe changamoto gani unaweza sema umepitia kwa hii ndoa?
Changamoto yenye nimepitia, sijapitia changamoto vile, like shida ni anakuja anachelewa, anakuja late, but hakuna changamoto ingine. Tumekuwa poa, tumekuwa settled we both.
Okay.
Yeah.
So ni hiyo maybe tu kuchelewa kutoka kazini.
Yeah.
Anarudi anachelewa maybe ya dakika ngapi hivi? Anakuja anaingia kwa nyumba saa ngapi? Nikuambie kama kuna red flag. Mimi nitakuambia. Nikuambie kama kuna red flag.
Yeye yuwafika saa 2, lakini kisha yeye yuwafika saa 3.
Saa 3.
Yeah. 1 hour.
1 hour.
Si unaona hiyo 1 hour ni kutoka jam hivi hivi. Hizo shughuli.
Sawa, acha niseme ni sawa. Juu saa 3 naye si saa mbaya. Ingekuwa ni saa 5, saa 6 za usiku, hapo naye ningekwambia
Red flag.
Kuna kakitu ametoka kwa mtu mwingine. Maybe mko na mtoto kwa hii ndoa yenu?
Eh.
Ah, mmebarikiwa na mtoto.
Eh. Tuna mtoto mmoja.
Wow. A boy or a girl?
A boy.
Ulizaa babako. Congratulations. Congratulations. Nimependa hiyo sana. I love it by the way. How do you see this marriage in 10 years to come? Unaona mkiwa wapi kama mwanaume?
Mi naona tutakuwa mbali na yeye. Miaka 10 inayokuja tutakuwa mbali kidogo. Tutakuwa tumesonga.
Mbali ndio wapi?
Hazitakuwa tu, yani tutakuwa tumetoka mahali kwenye tuko kwa sasa. Si unaona hata sasa umetukuta tunatembea na barabara. Hizo miaka 10 zinakuja siku hiyo utatusimamisha maybe kwa kagari ketu kadogo.
Mnaondesha gari yenu.
Gari yetu azi maisha.
Favorite car yako ni gani?
Mazda CX-5.
Mazda.
Yeah.
Ah, CX-5. So unasema 10 years to come atakuwa amekaa queen seat, uko kwa driver.
Amekaa na mimi nimekaa
So unamride.
Nambeba mwenyewe.
Ah. I love that. Unajua future ni kitu mzuri sana. Na kama unaona mko kwa ndoa na hamna future, hamna plans, jua hiyo sio ndoa. Is it official ama bado si official?
Ndo sasa ikuwe sasa official.
So it's not official.
It's not official lakini yani ni kitu imepangwa, kitu imepangwa. Wiki ambazo zinakuja itakuwa sasa official.
So ni nani ajenda kwa wengine? Ni wewe ujaenda kwa wazazi ama ni yeye hujamleta nyumbani?
Mimi ndo sijaenda.
Ujaenda kwa wazazi.
Lakini najipanga.
Lakini miaka 5 bro, hata ukijulia
Unajua si kuwa nataka nikuwe na haraka.
Haraka lakini ushakuwa nayo.
Haraka nishakuwa nayo, sikatai.
Already mtoto ashakuja.
Mtoto ashakuja, sikatai, lakini niliamua kwanza nitulie kidogo nijipange kwa sababu si unaona hata Mombasa ni mbali na kwetu ni Machakos huko.
Oh, lakini Machakos na Mombasa ni karibu.
Si ni karibu.
Mombasa Road hapa.
Utapitia huko lakini sasa lazima ujipange.
Okay.
Ujipange, usiende tu utoke hivi hata washangae huyu na yeye.
Kumbe wewe ni wa Siata. Wewe ni wa hapa Machakos.
Machakos. Machakos.
Leo niko na watu wa nyumbani. Hey, lakini chemistry ni hatari. Hii chemistry, maybe umempeleka nyumbani wewe. Ushampeleka Machakos.
Machakos tumeenda.
Wazazi wakamuona.
Wazazi wamemuona.
Akampikia mbaazi.
Mbaazi amempikia.
Na muthokoi.
Na muthokoi. Maybe venye ulifika mama alikukaribisha ama ulikuwa, how was the relationship yako na mama?
Venye nilifika, nilikaribishwa poa. Mama alikuwa tu poa. Ali appreciate nimekuja, aka appreciate kijanake. That's all. Akatu bless.
Hawakusema hukusikia akisema huu msichana sioni kama anaweza leta maji, huu hawezi beba nini. Unajua mother in law anakuwa na mambo mengi. Unasikia, umesema unaitwa nani?
Joseph.
Joseph. Unasikia Joseph huyu naye hapana. Huyu nova nova. Hakuwa maybe na issue kama hizo.
Hapana, our mama alikuwa poa. Yeah.
Amekukaribisha Wow.
vizuri tena sana. Yeah.
Maybe nikuuliza tu swali. Unajua ndoa mingi tunaonanga more relationship huwa tunaona zinavunjika sana. Maybe vitu zinafanya zivunjike ni vitu petty petty. Si ndio? Juu by the way watu wengi huku nje kama wewe before uoe ulikuwa unasikia ndoa, fununu ya ndoa aje?
Fununu nayo nilikuwa nasikia ndoa ni ngumu.
Exactly. Ndoa ni kukaziwa.
Ni kukaziwa vitu kama hizo.
Na wewe sasa uko kwa ndoa, unaona kama hizo fununu ni ukweli?
Sitasema ni ukweli kwa sababu mimi hiyo ngumu bado sijauona.
Hujaiona.
Bado sijaona.
Okay. So maybe tuseme kwa wale wenye wako pale kwa ndoa wenye wana feel hiyo fununu bado, wenye wajaingia, unaweza waambia nini? Unajua ni poa kuwapea advice.
Oh.
Unaweza waambia nini?
Wenye wanaogopa ndoa, nitawaambia hivi, msisikize venye watu wanasema. Kwanza wewe jaribu. Kama itakuwa ngumu, itakuwa ngumu, itakuwa sawa, lakini usisikize kwanza. Jaribu, usijaribu, usikuwa ati unasikiza watu venye wanasema na bado haujajaribu hiyo. Kwanza ujaribu ili ujue venye yeah.
Venye
Venye itakuwa. Kwa sababu mimi nilijaribu, kwa sababu nilikuwa nasikia hizo mpaka najiogopa na sasa kuingia kwa ndoa, lakini nasikia ndoa hivi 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 Nitawezana, lakini nikasema okay, wacha nijaribu nijione mwenyewe.
Nitawezana kweli? Okay.
Na tangu nijionee, tangu tuanze ndoa sijaona.
Maybe wewe nikikuuliza pia wewe.
Yeah.
Unajua obvious, unajua wasichana wengi at this age hawapendi kuoleka.
Najua.
Wanatakanga tu mambo ya sherehe ama wakuwe na friends with benefit. Wewe uliamua kusettle, ukaamua uingie kwa ndoa yako na uache mambo mengi.
Yeah.
Ni nini hiyo kwanza, hata nikikuuliza, ni nini ilifanya usettle kwanza kwa ndoa, uingie kwa ndoa?
Kitu yenye nilipenda ndo nikaingia kwa ndoa. Tangu nipatane na huyo amekuwa mloyal kwangu, nikampenda, nikaona naweza mjoin na tukae pamoja. Yeah, 'cause kama ni hizo sherehe, juu unajua wasichana wengi wanapenda sherehe. Kama ni hizo sherehe nikimwambia babe, just want to go out, ananipeleka.
Okay.
So mi sinanga shida na yeye.
Aha.
Yeah.
Maybe advice gani unaweza pea wasichana wadogo hapa nje kama wewe wenye wanaogopa mambo ya ndoa?
Wasichana wenzangu naweza wapea advice niwaambie hivi. Ukipata mtu loyal kwako, mtu mwenye unapenda, usimcheat, just stick with him. So usimplay.
Okay.
Yeah.
Asimplay.
Yeah.
I just respect then mambo yaendelee, si ndio?
Yeah.
Maybe nikiuliza, do you believe love can exist without money?
Without money?
Yeah. Can love exist?
I think mkipendana inaweza. Bila hiyo, lakini usikose ile kabisa. Usikose ile kabisa. Unajua kuna kukosa kabisa na kuna kukona ile kidogo.
Ile kukosa na kukosa kabisa ndio gani?
Tofauti iko, kuna kukosa. Kuna kukosa ile hauna. Kuna kukosa ile, lakini kuna ile Kukosa kabisa ndio hiyo sasa najaribu kuelezea sasa.
kukosa kabisa.
Kukosa kabisa ni ile hauna.
Yeyote, lakini kuna yenye hiyo ya kukosa, kuna kukosa, watu hukosa, lakini hiyo bado si tunaendelea kusukuma.
Okay.
Yeah.
Wow. Mimi hata nitaenda to direct my point.
Yeah.
I think unajua kenye si watu tunafanya. Tunakuwa na 30,000 ambayo tunapeanga couple.
Yeah.
Na before tupeanange hii pesa, tunataka tu confirm kitu. Kama nyinyi wenyewe, maybe nikuuliza, kuna siku ushaishuku bibi yako anaweza kuwa anakucheat maybe?
Sijawahi.
Hujawahi.
Sijawahi mshuku.
Na wewe ushaimshuku?
No.
Hujawahi.
Yeah.
So unajua sisi tunatakanga tu confirm kitu. Kama hii ndoa yenyu, hizi advice mmetupea hapa, je, pia nyinyi mnaifanya? Tunataka tu confirm tu hivyo. Are you loyal yourself kwa hii ndoa yenu? You understand?
Yeah.
Yeah.
Tunataka tu confirm tu hivyo. Kama wewe mwenyewe ni mwaminifu kwa bibi yako, wewe ni mwaminifu kwa bwanako. Tukipata nyinyi waaminifu wote, tunawapatia 30,000. Unajua the reason hata tunafanyanga hivyo ni because kulingana na inaitwa statistics. Statistics zenye zimefanyika ni watu wengi kwa ndoa huwa wana cheat. Na the reason why wana cheat hatujui ni kwa nini. You understand?
Yeah.
So tulikuja at least kujaribu ndio watu wakuwe loyal kwa ndoa. You understand?
Yeah.
Tunataka at least watu wakuwe loyal kwa ndoa ndio ikuwe like wewe mwenyewe ukiwa mwaminifu, unaweza kuwa mwaminifu na upate 30,000 na ujiendeleze.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Yeah. Hata that's why tulikuja na that ka program. So hata ndio maana nataka tu kama mtaniallow mimi nikague masimu zenyu nione kama nyinyi mko loyal.
Simu?
Yeah.
Okay.
Yeah. Naangalia tu simu, hata siangii kwa message ya M-Pesa. Unajua watu wakisikia simu wanaona kama nitakimbia M-Pesa.
Unaangalia confirmed.
Hata siangalii confirmed. Naangalia tu kama kuna mtu unaita babe.
Okay.
Tofauti na huyu.
Oh.
Hivyo tu. Kama kuna mtu unaita babe tofauti na huyu.
Oh.
Hizo tu nikiangalia nikose, mimi sinawapatia pesa saa hii.
Yeah.
Na in case nipate na cancel mambo ya pesa.
Lakini hiyo pesa tunaenda naye.
Mnaenda naye?
Hiyo pesa tunaenda.
Uko sure?
Niko sure tunaenda naye.
Lakini kama ni fan wetu by the way, hii pesa naona amejipangia.
Nimeigoja.
Hii pesa.
Nimegoja hiyo pesa. Sana.
Hii pesa naona mmeipangia sana, si ndio? Si tufanye aje kama you don't mind. Simu nipe simu niangalie.
Tutaanza na ya nani?
Nyinyi ndio mtaniambia. Nianze na ladies first ama
Acha uanze na yangu.
Kichwa ya nyumba. Leta. Toa password. Okay.
Niko sawa.
Wow. Now nikikuuliza tu swali mboga, swali rahisi. Umesave bibi yako aje kwa hii simu?
Nimemsave wife.
Wife. Wow. Namba yako ni 07 40 Achia tu hapo 55.
40 55. Yeah.
Ah, ni mkweli umeitwa wife. Wewe unashika hii simu ya bwanako?
Yeah, huwa nashika once.
Okay.
Yeah.
Nikikuuliza swali, Maureen ni nani?
Maureen. Maureen huyo ni rafiki yangu huko kazi.
Kikazi.
Is a workmate, eh. Hata tukimpigia saa hii atasema yeye ni rafiki yangu wa kazi.
Rafiki ama workmate?
Workmate.
Colleague.
Eh, colleague. That is.
Okay.
Yeah.
Maybe unaweza kuwa na issue na hiyo?
Sina issue.
Una issue.
Yeah.
Kuna mwingine pia naona hapa mlikuwa mnaongea na yeye, mliongea naye saa 4, anaitwa Karo, ni nani?
Karo. Karo. Karo hapo kuna Karo wawili. Ameseviwa Karo?
Ameseviwa tu Karo.
Karo.
Yeah.
Naweza ona nini yake ili nijue Karo. Oh, huyo ni kazini yangu.
Kazini yako.
Huyo ni kazini yangu Karo. Mama yake na babangu, mama yake ni sister ya mamangu. Huyo ni kazini yangu Karo.
Kidogo. Mama yake?
Mama yake na baba yangu, as in mama yake ni sister ya babangu.
Oh, mama yake ni sister ya babako.
Yeah.
Unamjua?
Yeah, I know him.
Okay. Acha niende WhatsApp. Najua nikishaangalia calls nikaona hivyo. Sasa tukimbia WhatsApp tusi waste time, si ndio?
Yeah.
Yeah. Okay. Umesema wewe unashika simu ya bwanako.
Mara moja moja.
Kuna vitu huwa tuna search. Sawa sawa.
Napenda kusearch some words zenye in case zikitokea hapa nitajua tu definitely you are cheating. Ni sawa?
Yeah.
Acha ni search kama the word, nitaanza na the word P2. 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 Eh, unajua maybe aliambia dem, "Damn, baby nitumia P2." No results found. Okay. Aha. Aha. Niko horny. Horny, horny. No results found. Kiss. No results found. Okay. Ni jina gani mnapenda kutumia tena? Airbnb. Ashailala nje?
Hajawahi.
B, acha nione. BNB. BNB. No results found. Aha. Ni maneno gani anaweza ambia dem?
So nataka niseme maneno zenye ananiambianga.
Aha. You are sweet. No results. Kwani uambianga hata bibi yako you are sweet?
Hmm?
Uambianga hata bibi yako you are sweet.
Unajua sasa yeye tunashinda na yeye sana sana, nikitoka asubuhi narudi, so Sasa kuchat sana, labda nimpigie simu tuongee.
Huwa hata mchat. Okay.
Eh.
Aha. Niangalie dia. Dia pia hakuna. Aha. Okay. Wewe una delete maybe messages?
Ah ah.
Who delete message?
Eh.
Okay. Okay. Shikia simu yako. Unajua but simu yenye bibi huwa anashika huwa ikwangi na mambo mingi. Si ndio? Nitolee yako pia password unipe. Wow. Swali rahisi tu. Umesave bwana wako aje kwa hii simu yako?
My love.
Your love.
Yeah.
Your love namba yako ni
0769.
69. Aha.
24.
Achia hapo. That's true. Amekusave my love. Are you doing forex?
Yeah.
Ah, hapa hapo kuna forex guy. Who is this Forex guy?
I do. My lecturer.
Your lecturer ama your mentor?
Mentor.
Ama forex pia iko na lecture?
Ah ah.
Mentor.
Mentor.
Okay.
Eh.
Oh, mtu anakufunza. Unamjua?
Eh, namjua.
Okay. Ah, sikuwa na expect hiyo. Who is Brian?
My brother.
Your brother.
Yeah.
Unamjua?
Eh, Brian namjua.
Unajua mi ama Brayo nikisikia tu Brayo. Yeah, ni red flag.
Eh, red flag lakini huyo namjua Brian.
Okay.
Huyo si Brayo, ni Brian.
Sinima wanaitwanga Brian wanajiita Brayo.
Eh, sasa huyo ni Brian si Brayo. Eh.
Okay. Acha niende WhatsApp. Acha nianze na the word I am horny. I am horny.
Umeniambia forex guy ni nani huyu mwenye umesave forex?
Jmo.
Hmm?
Jmo.
Ni your mentor ambaye anaitwa Jemo.
Yeah. Jmo. Yeah.
Oh, real name yake ni James.
Mm.
Ah. Ah. Okay. Just one minute. Sasa yeah, come tu kidogo. Acha niongee na mzee wako dakika moja tu. Ni sawa?
Mhm.
Unajua nimesearch hapo the word "I am horny",
Mhm.
ikaniletea the forex guy. Unajua kusoma?
Mm.
Hata ni anamwambia, "Hey, mbona uliniacha hanging? Uliniacha nikiwa very fuck horny. Si ungejua vizuri hautanimalizia, heri haungeanza." The guy akamwambia, "Zi, si una understand shot ya kwanza mtu huwa anamwaga haraka. So wewe shidako hukungoja tena ni erect ndio ni come in again." Akamwambia, "Na understand, but hiyo ulimwaga haraka sana, hata sekundi hazikuisha. Within a second umemwaga. How? Na venye ulikuwa na chichocha ukijisifu that utaniweza. Surely, actually I really feel disappointed on you." The guy akamwambia, "I'm sorry then. Next time nitajaribu kuwa mwanaume basi. Ni venye nilikuwa na kutu mingi sana, that's why nilimwaga hivyo haraka." Akamwambia, "Next time there is no, I don't think if there will be next time because mimi sipendi kuachwa hanging. Hata my husband huwa hajai niacha hivyo. Wewe imagine ulienda just a second, hata ikufika minute na umemwaga aje?" Brian akamwambia, Ni venye nilikuwa ninakutamani. Unajua pia mwanaume akitamani mtu sana, the moment anaingia ndani juu ile joto huwa anamwaga haraka. Just understand. Nimekuambia there is always a next time. So next time you will appreciate me." Akamwambia, "Aha, we achana na hiyo." Akamwambia, "Okay." Bibi yako anakuuliza, anamuuliza, "Okay, alikutumia your arrears?" Akamwambia, "Yeah, alituma. How much?" "Aliniekea 50,000." Akamwambia, "Ni sawa. So we just make sure, oh, you just make sure you have done the necessary. Make sure nimejua that forex because kama sijaijua, si unajua mambo itageuka na itanikalia mrama." Akamwambia, "Ni sawa. Hi, hi. Leo uko?" Bibi yako anauliza, akamwambia, "Yeah, niko." Akamwambia, "Yeah, nataka ni come tufanye some tradings." Akamwambia, "Haina shida, we come tu kwa nyumba, mi nimetulia kwa nyumba." Aha. Kwani wanatradiwa kwa nyumba? Huwa na forex kwa nyumba?
Hata nashangaa.
Aya. Akakaa mde, this is the next day. "I hope ulifika poa na haukuchelewa kufika kwa nyumba." Akamwambia, "Yeah, sikuchelewa kufika, nilifika at the right time. Actually, ni vile tu nilipata mzee amefika." Akamwambia, "Okay, so unaona aje about tomorrow classes, utaattend?" Akamwambia, "Sijui kama nita attend because na feel mapaja inauma, but nitakuambia morning."
Poje. Hii ni simu yake, si ndio? Neema.
Yeah.
Who is this man? Huyu ni nani?
Let me see.
Huyu ni nani?
Sio ni Jemo?
Jemo. Okay, ni Jemo.
Those messages?
Umeona messages? Jiangalilie mwenyewe. Nataka ujiangalilie mwenyewe. Nataka ujiangalilie mwenyewe.
Why are you deleting?
Sija delete.
Mbona una delete?
Nilikuwa na ziedit.
Mbona
Sija delete?
Mbona na delete?
Sija delete.
Una delete? Mbona una Neema, mbona una delete?
Nilikuwa na edit, babe. Nilikuwa na edit.
Okay, ulikuwa una edit nini?
Nilikuwa na edit, babe. Sija delete.
Ulikuwa una edit nini? Hizo ndo nakuuliza. Ulikuwa una edit hizi ni nini?
Hii si kuedit.
Hii ni kuedit hii.
Unakimbia kudelete.
Sija edit, nilikuwa na edit, please.
Au uko una edit? Hii si kuedit, hii ni kudelete.
And then nikajifinya.
Ah, hii ni kudelete. Ulikuwa una delete nini hapa?
Just wanted to edit.
Ah, nakuuliza Neema, ah.
Nione vizuri.
Are you editing?
Ulikuwa una edit nini basi?
Si nilikuwa nataka nizisome vizuri.
Usome vizuri nini? Yenye unasoma vizuri?
And then Bahati mbaya ikajivuta.
Ni nini huoni hapa?
Hey.
Na nini huoni?
Nakuuliza nini uoni?
So you see, you know, always I wear glasses. Unaona sijavaa leo, nilikuwa na edit nione vizuri.
Ah, nimekuuliza. Kwa hivyo uoni? Hauoni?
Sikuwa naona vizuri.
Najua saa hii huwezi ona Neema. Hizi ndo vitu unakuanga ukifanya.
No, honey.
Nakuuliza, hizo ndo vitu unakuanga ukinifanyia.
No, honey.
Ah, mimi hata sitaki kukusikiza, umekuwa ukinifanyia hivyo.
No, please.
Neema, nakuuliza tu.
No.
Umekuwa ukinicheat?
No, sijacheat.
Haujacheat kwa nini? Hii ni nini?
Mmekulana na Jemo?
Hii ni nini? Umekulana Jemo ama hujakulana yeye? Umefanya hivyo? Nini hii? Si ndio hii message Jemo ametuma hapa? Hizi ndo classes zenye unakuanga ukienda?
Nimeiona. But naendanga classes.
Neema, nakuuliza, hizi ndo classes
But I go to class.
kufanya nini?
Ku trade, yani na unajua tu watu na trade.
Kufanya nini? Hii ndo trade, hii ndo inaitangwa trade. Nakuuliza, hii ndo inaitangwa trading.
Like honey.
Neema, nakuuliza for real. You can be, unaweza kuwa hivyo?
No. So unajua mi ni mloyal.
Uko loyal je na message ndo hizi? Ama hii si simu yako? Hebu confirm vizuri.
This is my phone.
This your phone. Mbona unasema uko loyal na ndo hizi messages kwa simu? Si ndo hizi message? Neema, I'm talking with you. Naongea na wewe.
But you know naendanga classes.
Si classes, no classes here. Hakuna class iko hapa Neema. You have been cheating on me. Hizo all those years umekuwa ukifanya hivyo.
But unajua
Neema, mimi nimekutolea dogo uende ufanye trading. Hii ndo trading.
umenilipia,
Nimekulipia. Hii ndo trading unafanya.
but you know like a woman.
But what Neema? Mimi sitaki kuongea.
No.
But what?
Like me, like a woman, unafaa unakuwa na pesa zako.
Pesa zako?
Eh.
Pesa zako za nini? Za kufanyia nini?
Si lazima
Kuna kitu nishai kuitisha? Nishai kuitisha kitu?
hujainiitisha kitu.
Hata nikikulipia forex, hata nikikulipia hii forex nilikuwa at least nataka ukuwe na pesa yako kidogo.
Hujainiitisha kitu.
Not that si ati nakulipia forex unaenda kufanya hivi, hivyo ndio unaendanga kufanya.
No.
Hii ndo forex hii nakuuliza Neema, hii si ndo forex unaenda kufanya?
But nimetrade, nimefanya forex.
Umefanya forex gani? Hakuna forex umefanya.
What are you trading?
Una trade nini?
US.
Eh? Una trade US nini? Hii una trade?
What is US?
What is US?
Unajua hakuna kitu kaa US.
Hakuna kitu kama US. So Neema, umekuwa tu ukinicheat, ndo?
Mm-mm.
Usiseme hapana na message ndo hizi.
Sija kucheat, sija cheat, sija cheat.
Usiseme hujacheat message. Message. Neema.
Is this your boyfriend? Mbona hadi unamwambia ati juu tukiangalia hapa unamwambia vizuri alikuwa chukiwa honi, alienda just a second.
What are you unacheka nini Neema?
I'm not laughing.
Nakuuliza unacheka nini?
Huoni ni kulia nalia hata sicheki.
Nakuuliza what are you unacheka nini? Unafikiria mimi nacheka na wewe?
Sicheki. No, sijacheka. No, sijacheka.
Hizo pesa zote nilikuwekea hapa, si ningetuma hata mahali nizitume ziende ama nifanye kitu yangu yenye inawezekana ya maana.
No.
Mbona nilikuamini hivi vyote basi? Na kulipia mpaka classes unaenda kufanya hizi vitu zote unanifanyia. Nini sikupeangi Neema?
Unanipeanga everything I want.
Nakupea hata message zenyewe zinaonesha hapa, hata ona message zenyewe hata unamwambia venye alifanya hivyo haraka. What means nini ulikuwa unafuata? I thought ako good on bed than me.
No, baby unafanyanga pia wewe.
Mbona nafanyanga nini? Mimi nafanyanga venye umemwandikia message hapa.
Hapana.
Do I do that? Na mbona umedecide kunifanyia hivyo?
No.
Why?
Then you are not even sorry.
Eh? Why? Why?
Nime apologize.
Umeapologize kwa nini? Nini una apologize?
The apology.
Ya nini? Na si ulikuwa umesema hakuna kitu unafanya?
So it's true.
It's true.
Si nime apology.
No, mimi nataka unijibu kwa sababu huwezi apologize kitu yenye hujafanya. So it's true umefanya hivyo.
Yeah, nilifanya na kuna reason yenye ilifanya nikafanya.
Reason ni gani?
Nilikuwa nataka pesa.
Unipatie reason. Kwa hivyo ni pesa sikupatiangi Neema?
Nilikuwa nataka do.
Nakuuliza ni do sikupatiangi?
Guy, babe unataka kuninyonga.
Nakuuliza ni do sikupatiangi?
Usininyonge.
Do ndo sikupatiangi nakuuliza.
Babe unaniumiza shingo.
Nakuuliza ni do sikupeangi? Ni do ngapi hii yenye nakupeanga?
Unanipeanga.
Mimi kama namtumia 50,000 ya classes ako na pesa, pesa yenye niko nayo ako nayo. Ni pesa gani unasema ulikuwa unataka?
Hapana, najua uko na lakini si nime apology.
Nakuuliza ni pesa gani basi unasema ulikuwa unataka?
Sitarudia tena.
Hautarudia nini unasema utarudia?
Sitarudia, sitarudia please.
Sikia huyu. Nini unasema utarudia?
Sitarudia, sitarudia.
Nini unasema utarudia?
Apologies. Ama unataka nifanye nini?
Hakuna mimi kitu na, hakuna kitu nataka.
Sitarudia.
Fanya hivi by the way, kuanzia leo uende ukakange na huyo mtu.
Hapana, hapana honey, you know I love you.
Uende ukaange na yeye na ande akufunze hizo forex zako.
No, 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 no.
Na umwambie hivi Neema, nisikize vizuri. Umwambie Neema, nisikize vizuri.
Hapana.
Nisikize.
No.
Umwambie kutoka leo hizo fees zote za akuwa na kulipia. Sawa?
Hapana, hapana baby. No.
Neema, usinishike. Don't touch me.
Hapana.
Mimi usinishike.
Hufai kuniuliza.
So, So
Hiyo ndo
Umekubali mmekuwa mkikulana.
umekubali? Nimekuuliza mbona ulikuwa unafanya hivyo? Hutaki kunijibu. Umekuwa ukifanya hivyo kwa sababu gani?
unaweza mpigia umuulize.
Nimuulize na message ndo hizi hapa.
Sasa muulize na ushakubali.
Kumpigia nitampigia, lakini ushakubali unafanyanga hivyo. Mbona unafanya hivyo?
Si ni umesema ni ukweli?
Umekubali ama hujakubali?
But nimeapology, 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 honey.
Huyu demu anibeba aje huyu? Umeapology nini wewe? Umeapology? Neema nini umeapology?
Si nimekwambia sita repeat.
Ni uta repeat nini? Tunakuuliza uta repeat nini? Yenye uta repeat.
If you want us to end this conversation, can you call him?
Nimpigie, kumpigia nitampigia kwanza, nataka kuongea na wewe.
Si umuulize
Kumpigia nitamuongea.
Anampigia kwa nini?
Nimpigie kwanza, hata kumpigia nitampigia kwa nini?
The reason?
Kwa sababu gani nitampigia?
Amwambie amejua mlikuwa mnakulana.
Nimpigie sasa nimwambie hivyo. Mimi sasa nimpigie nimwambie hivyo.
Si hivyo, si hivyo, si hivyo.
So nimpigie nimwambie nini? Wewe unataka nimpigie nimwambie nini?
Si mi naendanga tu classes.
Unaendanga classes gani? Huyu ananibebaje huyu? Classes gani? Hii ndo classes hizi.
Unajua kitu ya kwanza, Neema, uko very confused. Mara is true tumekuwa tukikulana. You say you have a reason.
Yeah, I have a reason.
Reason gani?
Can you reveal it?
Yeah.
Reason gani?
Mi nilikuwa nataka hiyo siku nilikuwa sina pesa na nikakuitisha ukaniambia aje una pesa. Ulikuwa una expect mi ningefanya nini?
Oh, so you did that because of money.
Mi ningefanya mi ningefanya nini babe?
Nakuuliza, you did that because of money. You did that because of money.
Babe, it's okay.
Nakuuliza ulifanya hivyo juu ya do.
It's okay, please. It's okay.
Pesa ndo ilifanya. Nakuuliza ulifanya hivyo juu ya do.
No, please.
Okay, si ako na do mingi, ako na do mingi kuniliko, si ndio?
Hapana, but forgive.
Nimekuambia Neema, kuanzia leo tunamalizia hapa, ndo tunamaliza na wewe.
No, can we forgive?
Tunamalizia hapa na wewe.
Babe, tunaweza kosana juu ya stranger alikuwa na pass by.
Ah ah. I'm not a stranger. Which stranger? Okay, is a stranger, lakini whose phone is this?
Si alikuwa na pass by.
Is this not your phone?
This my phone.
Hii ni simu yako. Nani ametumiwa message?
This my phone.
Ni yeye. Message simu nimempea simu yangu, nimemtolea password.
It's my message.
Kuna kitu umepata kwa hii simu yangu.
Yeah.
Kwa hivyo mimi ndo mjinga.
Nothing. No, you are not a fool.
Eh? Mimi ndo sina madem, si ndio?
Uko nao.
Mimi ndo sina watu wengine, si ndio?
Uko nao.
Eh?
Uko nao.
Neema, kama niko na wao mbona message hazijaonyesha basi? Ama sichatingi na wao na siwapigiangi?
Babe, sorry. Maybe you chat and then you delete.
Hata yani uko na hizo guts, hata message u delete ziko kwa simu yako. Unanibeba aje ujinga? Unanibeba aje ufala?
Babe, let's end this conversation.
Nakuuliza unanibebaje ufala?
Naona tuko mbele ya kamera.
With what? With what?
Tumalize hii maneno.
With what? With what? Wacha kamera ione, haina shida.
Hapana, babe.
Maneno kumaliza, maneno yenye tutamaliza ni kumalizana na wewe. That's all.
No.
Hakuna kitu ingine nataka.
Babe.
Neema, please, I don't want anything from you.
No.
Hakuna kitu nataka.
Cool down, we can talk later.
We can talk about what?
Tutaongea. Ona.
Kuongea kuhusu nini?
Look.
Niangalie nini? Niangalie nini? Unaniambia niangalie.
Babe.
So are you a slut? Are you a hoe?
No.
Mbona ujiuze juu ya pesa?
And why? Why?
Si hall na siuzi.
So, what you did for money, that is to be an oh.
But you said, yeah.
Hiyo kufanya kwa pesa hata siku moja.
Kwani hiyo siku moja, babe.
Huyu dem anasema nini huyu dem? Ati siku moja. Siku moja gani unasema?
No, honey, please.
Eh? Hizi ni message zenye nimepata saa hii. So which means kuna message zingine. Eh?
Hakuna zingine.
Hizi hata hii nakuuliza hata guards, nimekuuliza guards uko nazo hata message hata huwezi delete.
Unaweza angalia kuna si deleting. Babe, ushainipata nikicheat tena.
And that's why oh, ndo nakuuliza that's why even hata simu yako shishikangi, si ndio?
No.
Hii ndo maana simu yako sishikangi, si ndio?
Sio ndo unakataanga kushika.
Hakuna siku. Hii ndo maana simu hata huyu jamaa amemsave nani?
No, save forex guy.
Huyu si yule forex guy alikupigia nikiwa na wewe na ukaenda kushikia simu huko. Eh?
Ambaye nasikia ni Jemo. Umetuambia anaitwa Jemo.
Si ni yeye huyo Jemo?
Yeah.
Si ni yeye alikupigia simu nikiwa na wewe, ulienda kuchukulia simu huko kwa nini? Mbona hukuchukua nikiwa karibu?
Babe, lakini
Sina naongea na wewe Neema.
babe, una usiniumize.
Neema, unajua naongea Neema.
I know.
Do you want to see my true colors? Unataka kuniona?
No. Nakujua. I know you.
Acha nimpigie simu. Anakukujia hapa tunamalizana na wewe. Anakukujia hapa unaenda na yeye.
Babe, siendi na yeye.
Unaenda na yeye, nimekuambia hivyo.
Mi siendi na yeye.
Sisi ndo nakupeanga pesa. Mimi sikupeangi.
Hapana. Siendi na yeye.
Ulisema ulifanya hivyo kwa sababu alikupea do. Sawa? Mimi nataka sasa kuwa nyamaza niongee.
But siendi na wewe. Na yeye.
Nimesemaje? Nampigia anakukujia hapa, unaenda na yeye, sawa? Mimi sikutaki. Poa. Na hiyo ndo tunamalizana hivyo mimi na wewe.
No.
Tunamalizana hivyo na yeye. Wacha ni usinishike, usinishike.
Siwezi malizana hivyo.
Acha nimpigie.
Siwezi malizana hivyo.
Wacha nimpigie nimwambie akujie bibi yake hapa. So mimi nimekuwa nikikulipia classes, kumbe kuna mwenye unaenda kupea, si ndio?
No. Hapana, babe.
Neema.
Usimalize hivyo.
Acha nipige simu.
Don't.
Acha nimpigie. Anakukujia hapa unaenda na yeye. Mimi hata sitaki story zako. Go. Sija no, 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 no.
Hutaki stori zangu tena.
Mimi sitaki story zako. Hakuna story zako nataka. Wacha nimpigie. Wacha nimpigie simu.
Wow.
Acha nimpigie simu. Unaenda na yeye saa hii. Hakuna kitu kingine nataka.
And you are just saying that happened once because of money.
Happened once. How? Because of money. Once. Kwa nini? Ati siku moja. Siku moja gani? Hii unasema siku moja. Haiwezi kuwa siku moja. Mimi si mjinga Neema, sawa?
Baby, it's just only one day.
No, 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 no. Mimi si mjinga.
Alafu tena hapa pia tunaona akikuuliza kama ulifika, then anakuuliza kama kesho uta attend classes, unamwambia unaumwa na mapaja.
It's just only one day.
Mbona ulikuwa unaumwa na mapaja?
Si.
Hiyo sasa utajibu nini?
Babe, si unajua naumangwa na mguu.
Mguu gani hiyo inakuuma?
Si unajua.
Gani inakuuma na sijaijua mimi?
Babe, si nilikuambia.
Uliniambia siku gani? Hakuna kitu uliniambia, Neema.
For real.
Hakuna kitu uliniambia. Wacha nimpigie, nimekwambia nampigia saa hii, unaenda na yeye, sawa?
Babe,
Hiyo pesa yenye alikupatia hiyo siku moja, wacha akupatiange.
Siendi na yeye.
How much have you paid for classes? Juu hapa naona ni kama ulikuwa unamalizia 50,000.
Eh, nimemlipia 100,000. Nimelipa 100,000, ilikuwa imebaki hiyo 50. Sasa Total of 150.
So total of 150.
Wacha nimpigie. Nampigia saa hii. Anaweka loudspeaker.
Umelipa 150, bibi aende akulwe.
Eh, tafadhali, tafadhali, hata sijui, sijui, acha nipigie kwanza simu.
Okay. Simpigie.
Nampigia. Mbona hutaki nikimpigia? Kwa nini nisimpigie? Wacha nipigie simu. Wacha nimpigie. Acha nimpigie
Already you have ushakubali. Mbona unakataa?
Oh, unasema nisimpigie kwa nini? Si ushakubali ulifanya hivyo juu ya do?
Si nimeapologize.
Sasa.
Nimeomba msamaha.
Ah ah, acha nimpigie. Acha nimpigie.
Hello.
Hello.
Yeah.
James.
Hello, yeah.
Unanisikia?
Yeah, mimi niko poa.
Unajua unaongea na nani?
Yeah, sinakumbuka ni Jose ule ulikuwa umeleta manzi yako akuja class.
Eh, nilikuwa nimemleta akuje class lakini nataka kukuuliza, bro.
Hello, yeah.
Unanisikia vizuri?
Kwa nini mbaya umekasirika hivyo?
Wacha kuniuliza mbona nimekasirika. Nataka unisikize chenye nakuuliza, bro.
Nini, si utulie uniambie nini unaniambia?
Hapana, hakuna mambo na kutulia. Nataka nikuulize. Hii ndo class yenye unafunza mama.
Nini siku
Nimekuuliza hii ndo classes yenye unafunza mama. Niko na simu yake na conversation yake na wewe. Amekata hata simu. We, amekata mpaka simu.
Mpigie tena.
Acha nimpigie tena. Wacha nimpigie tena. Nimekwambia unaenda na yeye saa hii, saa hii. Siendi na wewe mahali, hapana, usinibebe mimi, achana na mimi. Unaenda na yeye saa hii, saa hii.
Can't.
Ah, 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 hapana. Usinikaribie hata usitaki unikaribie. Kaa huko mbali. Unaona anakata simu kwa sababu anajua kila kitu. Anakata mpaka simu. Wacha nimpige.
Lakini mbona ufanyie hivyo bwana wako na venye amestruggle?
Anakata mpaka simu. Anakata simu.
Sasa anajua kenye inaendelea.
Anajua chenye inaendelea. Huyu nataka si huyu nimfanyie nini huyu?
But babe, apologies.
Apology ya nini? Bro, hata kama ni wewe, hata kama ni wewe, apology ya nini?
Sitarudia tena.
Utarudia nini? Utarudia?
Sitarudia.
Why are you doing that?
Nothing.
Unafanya hivyo kwa sababu gani?
I said it's okay. I will not repeat it again.
Yani unakubali na bado unanikaribia.
No.
Huyu dem ni wa wapi huyu?
Hebu kati hiyo kitu.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.